Wema Sepetu ametufungulia dunia wale wakurungwa ambao tulikuwa tunawishi siku moja kuja kuoa, na sio kuoa tu, lakini wengi tulikuwa tunatamani hivi tutaoa kweli, na kama tunaoa tunamuoa nani? Hivi Wema anaweza akakubali kweli kuishi na mimi? Leo majibu yote bidada kayacharaza hapo na amekubali yeye kupika pakua. Lakini unadhani Diamond Platnumz pia amezungumza nini kuhusiana na hili, na celebrity wengine kibao wamezungumzia nini juu ya harusi ambayo Wema Sepetu anawish kuifanya na anaifanya na nani? Hata wewe unaweza ukaifanya kama utakuwa tayari, ndugu yangu. Sehemu yote ambapo unaitizamia Gossip Unlocked sasa hivi, twende sawa. Sehemu ni moja hapo chini, tunaandika maoni zetu alafu tunaenda nayo ile kilo safi tu. Cha msingi ni wewe kujiamini. Mama yuko tayari, ndoa inawezekana wakati wowote tu. Tupunguzeni uoga ndugu zanguni. Kuna jamaa hapa chini amesema hapa alichogundua kwanza pesa itafutwe sana. Alafu kuna mwanangu pia yeye anasema tatizo ni moja tu dada, sio kwamba kurungwa hatupo, yaani eti kuoa shingapi tunawishi, na watu wamekuwa wakitafuta, wako raia wamekuwa wakitafuta hela muda mrefu tu, wanawaza ni lini ambapo watambrace mama, yani watampata Wema ili waweze kuishi naye. Hivyo tu. Hivi wewe ni mmoja kati ya hao jamaa pia unaweza kushare na mimi maoni yako kwamba labda na wewe pia ni mmoja kati ya jamaa ambao ulipambana muda mrefu kwamba nipate kiasi fulani hivi alafu naweza nikaishi na madam. Sio kesi ukishare na sisi experience yako au vipi? Basi sawa, ngoja nikurudishe kwenye mchongo na ufahamu kitu ambacho amekizungumza bidada mwenyewe Wema wa kuitwa Abraham Sepetu, lakini pia amezungumza juu ya harusi yake, anawishi iwe vipi vipi. Na maoni za ndugu zako, je, wakulungwa ambao mlikuwa mnawishi siku moja iwe kweli hivyo? Yani mimi sijasahau, najaribu kupita na jumbe zenu hapa. Basi sawa, ngoja nidumbukie hapa, nianze na jamaa yangu hapa ambaye ameandika ile inaitwa feeling nzito, and before sija kuambia kile kitu ambacho amekiandika pia Wema Sepetu mwenyewe. And hapa mwanangu au jamaa zangu, niseme tu ni nguvu zenu hapa. Yaani hapa sasa hivi jiko liko tayari kabisa. Ujana sisi tumeachana nao. Sawa. Huyu anaitwa My Miss Gina anasema God is time is always the best. Kuolewa mbele siko kuitwa okay, siko kuitwa mama Wema, yours will come. Okay, sawa we bwana sawa. Nafikiri huyu ni mwanamke, mimi nataka wanaume nione mmeandika nini. Huyu anaitwa Yabole amesema asili ya uungwana huwa anauona kupitia mazungumzo yako na muonekano wako. Sijabahatika kabisa kuwa karibu na wewe hivyo sina uhakika okay, sawa, hivyo sina uhakika ninavyokuchukuliaga mimi ila we una kila sababu za kuwa mwanamke wa mfano kwa miaka 10 TZ, na sijui ni swala la bahati au ni mipango ya Mungu. Huyu ni mmoja kati ya jamaa ambao wanawishi one day kulisogelea tunda lile, au vipi? Tunda ambalo Tanzania imekuwa kiliaminia, tunda ambalo Chibu Dangote lilimchanganya brother mpaka akawa hataki kabisa kwenda kwenye show, anakaa ndani na mama Wema. Huyu anaitwa Chalo Manka amesema wa kuolewa sasa shoga. Sawa. Umeona shoga sio wa kuolewa, ndio hivyo, shoga yuko tayari kuolewa. Okay, basi sawa, ngoja hapa nikurahisishie. Anaitwa okay. Sasa cha kufanya, ngoja nikupitishe kwenye jumbe ambayo ameandika Wema mwenyewe, alafu tujue nini ambacho kinaendelea. Namnukuu hapa, ameandika jamani, natamani kuolewa, yani nimetamani tu harusi na iwe exquisite the thought of me in a wedding dress, watu wamependeza, food and drinks na good music. Da, bibi harusi nipo, tatizo ni bwana harusi bado hajajitokeza. Unaweza okay, sawa. Huku chini ya chamii siendelee, lakini tufahamishane tu hapo ambapo ameandika yeye mwenyewe Abraham Sepetu na utayari ambao amesema yeye yuko nao kwa sasa hivi, hivyo tu itakuwa inatosha na ina brace pia. Asa nafikiri umeelewa tatizo ni nini. Tatizo ni bwana harusi. Asa huwezi kuwa bwana harusi kweli, lakini kama wewe ni sister pia, si una brother, una madogorasi hawako tayari kuchukua chombo hii.
Kuna jamaa hapa, ngoja, kuna jamaa amecriticize sana hapa, yeye anasema wana tatizo wakurungu watupo, kinachokuponzaga unatakaga wenye fedha. Okay, sawa. Sasa wakati sisi tunabishana juu ya hili kwamba eti tatizo linakuwaga ni mkurungwa kweli, yani mkurungwa sio tatizo, tatizo linakuwaga ni fedha kweli, ili kuweza kulimiliki hili jiko, au ni sisi tu wa jamaa, sisi wana na uoga wetu. Kuna jumbe ambayo wanajaribu kuipitia hapa, sema kama imenitoka hivi. Kuna jamaa aliandika maneno fulani hivi, ngoja nipite naye hapa. Anaitwa nani huyu jamaa hapa? Mmoja kati ya wanangu ambao amelalamika sana, Official Bright Z. Amesema shida unachagua dada, unachagua dada yangu, unataka wenye hela nyingi. Kuna watu wanatafuta ili waje kuwa na wewe. Mfano mimi nawaza nikipata tu hela na kuja kwako. Noma sana. Hii hapa hii ndio ile ambayo mimi nimeizungumza mwanzo. Sisi wengi hapa kinachotuponza tunadhani Wema anawazaga hela tu. Hivi ni kweli? Inawezekana pia. Unajua pia kumlea mtoto mzuri kama ule kipato muhimu. Nsia po amesema sawa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nimeona jumbe yako hapa ndugu yangu. Anasema hata mimi nawaza kukuoa. Mo Memsi amesema wapenzi wa Memsi. Okay, sawa. Huyu anaitwa Homi na Juice amesema oh, okay. Sawa. Nafikiri jumbe zimekuwa nyingi na nimepita nazo hapo za kutosha. Haina haja tena tuendelee kuzipambania jumbe wakati vitu tumeishi nazo fresh tu. Kuna haja kwani? Sema nini? Nimepita na jumbe nyingi na nilikuwa nataka kujua raia mnazungumza nini. Wema uko tayari kuolewa? Chibu Dangote nafikiri hii ameipata, tunasubiri majibu yake, atazungumza nini. Kaa karibu na Gossip Unlocked, nitakufahamisha mengine kibao.